فمن جميل التعاون الحفاظ على الصلاح والاستقامة في الدين. Katika mambo mazuri ya kusaidiana kwenye majumba ni watu kudumu katika kufukua wema, kusimama katika misimamo ya sawa katika dini. والحرص على أن يكون مبنى الأسرة على الطاعات, tuwe na pupa jengo la familia liwe katika taa, التي من أهم ركائزها أمر الصلاة فريضة كانت أم نافلة. Na katika nguzo muhimu sana ya jambo la salah katika familia ni jambo la swala, iwe ni swala ya faradhi ama swala ya sunna. Au kana min tadhkiri az-zawjayn ba'dihima bis-siyam wa hirsihima ala an la yaqa al-akharu fi shay'in min al-ma'asi, au wakakumbushana mume na mke katika kufunga tasomu za sunna. Kadhalika kila mmoja kuwa na pupa mwenzake asiangukie katika maasi, amkumbushe. فالاستمرار في وصية بعضهما البعض بالحكمة من أعظم أسباب السعادة والتماسك الأسري. Kukumbushana baadhi ya wao kwa wao kwa hikma katika mambo haya ya ibada ni katika sababu za kuleta furaha katika nyumba na familia kushikana. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، متوم سلام سيما، رحم الله رجلا قام من الليل، amuombea rehma mwanamume aliyeamka usiku, thumma aiqadha ahlahu, kisha akamwamsha na mke wake amke afanye ibada. Fa in abat nadaha fi wajhiha alma, akikataa akamwagia maji mkewe, amka usoni, amka ufanye ibada. Na haya maneno yazungumza, lakini atakana yawe kwa hikma, haimaanishi sasa nenda kachukue maji mwagilie mbali. Maana yake yani umwamshe kwa hikma na utulivu. ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها, na Allah amrehemu mke ambaye ataamka usiku kwa ajili ya ibada na kumwamsha mumewe. Fa in aba nadahat fi wajhi alma, akikataa akamwagia mpaka maji usoni mumewe ili aamke afanye ibada, ay liyaquma ma'aha. ومن جميل ما يذكر في هذا المقام أن رياحا القيسي رحمه الله كان رجلا صالحا. هو رياح alikuwa ni mtu mwema. Fatazawaja imra'atan, katika salaf akaoa mke, wa arada an yamtahina, na walikuwa hawaoi ovyo ovyo, na walikuwa wakichagua wanawake wa kuwaoa. Akataka kumtahini, na hakika ukaoa leo ukafanya mtihani huu atafeli mke wako, hilo wala usiwe na shaka nalo kuwa atafeli. Sikiza mtihani gani? Salam. Fanama fil layl, bwana alilala usiku. Siku ile alipomuoa yule mke akalala. Faqamat hiya lis-salah, yule mke akasimama akaanza kufanya ibada yake ya swala za usiku. Hata idha madha rubu al-layli ayqadhathu, pita robo ya usiku akamwamsha bwanake, e bwana we amka uswali. Fama qama, yule bwana siyamtahini, akalala tu kuamka kusudi. Thumma madha nisfu al-layli faayqadhathu wa huwa la zala yamtahinuha fama qama, ikapita nusu ya usiku yule mke akamwamsha, e bwana amka ufanye ibada. Yule bwana bado yamtahini, akalala, hakusimama. Hata idha madha thulutha al-layli ayqadhathu, ikapita thuluthi mbili ya usiku akamwamsha tena. Thumma qalat, kisha akamwambia, madha al-laylu wa askara al-muhassinun, usiku ushapita, kama ni wale askari wa kuchukua sehemu za kulinda, kila mmoja ashachukua sehemu yake, bimaana watu wafanye ibada za usiku na wewe unlala. Malladhi gharrani bika ya Riyah, ay malladhi gharrani bika yawma an qabiltu az-zawaja mink, kitu gani kilichonighuri mimi nikakubali kuolewa na mume kama wewe ambaye hata ibada ufanyi usiku? Mume gani wewe? Huyu mama akawa amepita katika mtihani, kaujaribu wewe. Amepita kwa kuwa ni mama ataka ibada, kaujaribu mtihani, uone kama kutapita mtu.
Feli sote hapa.